Anazileta zile.
Kwa mfano wiki iliyopita alishuhudia yule msambazaji wa jezi za klabu ya Simba na timu ya taifa alikamata jezi feki ikiwa
Yes.
Ndio.
ni pamoja na za Yanga. Ikaelezwa kwamba Yanga kwenye zile jezi feki amepata pigo kama GSM la kupoteza bilioni 2 hivi. Sasa jana Ali Shabani Kamwe, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano na klabu ya Yanga, amekamata mzigo feki wa kama bilioni 10 hivi.
Ndio. Sasa Ali Kamwe aache huu mchezo, atakuja pata matatizo.
Umeona ile clip ambayo inasambaa kwenye mitandao ile?
Unajua
Ile anataka kupigwa na chuma. Sasa si anafia timu.
Hana mafunzo yoyote ya yeye kwenda kukamata watu wanaofanya biashara kama hizi. Aziachie mamlaka zinazohusika zihusike na kukamata haya mambo. Yeye amejifunzia wapi kama atakamata? Yeye tunajua ni msemaji tu.
Anaipambania nembo ya club.
Yupo kazini.
Kila mtu awajibike kwenye nafasi yake.
Ye pale si
Atakuja pata matatizo.
Ile ilikuwa kashikashi kweli ile.
Atakuja pata matatizo makubwa sana.
Kwa hiyo bado kuna haja ya kufanya jambo kwenye eneo hilo. Unajua vilabu vyetu pia moja ya maeneo ambayo wanawekeza kwa sasa ni kwenye eneo la jezi. Jezi ni biashara kubwa sana.
Kabisa. Ndio.
Ndio maana ukiangalia hata pale kwa mfano klabu ya FC Barcelona kuelekea mechi yao ya El Clasico, wao wametengeneza jezi special kwa ajili ya El Clasico.
Ndio.
Kwa hiyo na vilabu vyetu tunapambana kwa ajili ya kuongeza pato. Kuna jamaa kama wanataka kurejesha nyuma hivi mambo.
Lakini jambo hili limekuwa likijirudia kila mara. Nini hasa shida?
La jezi feki.
Yeah.
Kuna jamaa wanaenda mbali kwamba labda kuna jamaa wanafyatua wenyewe mzigo feki na OG.
Na wapo ndani mule mule.
Eh?
So,
Unasema?
Wapo ndani mule mule. Yaani watu wanavyosema.
Ah, okay.
kwa mfano msimu uliopita kuna jezi alikuwa anavaa brown brown, ukiangalia tu unajua da.
Hii ni feki.
Sasa mimi kujua ndio inakuwa ngumu. Unajua hivi vilabu pia moja kati ya vitu ambavyo vimefeli kutokutoa elimu kwa mashabiki wao kwamba hii fake unaitambua vipi na OG unaitambua vipi.
Kwani wewe kikawaida tu huwezi kugundua kwamba hii nguo ni fake na hii ni original?
Basi huwezi kwa
Labda tuanzie tu hata kwenye uzito labda wa material ya hiyo nguo.
ndio.
Uzito wa nguo na material ambayo imetengenezewa huwezi kutambua pia?
Kwa hiyo utakuwa unatembea na mzani.
Muhuri wa Moto.